Endapo mjengo huu utakamilika, basi tunatarajia kushuhudia kwamba rapa Khaligraph Jones kutoka pale 254 nchini Kenya atakuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wanamiliki mijengo mikali sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Mwaka jana, mwaka 2023, mwanetu alishare pia mwendelezo wa ujenzi huu na alicreate tension kubwa sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa burudani ambao pia walipendezwa na movement ya mwanetu ambayo ni motivation pia kwa vijana wengine, kwa sababu Khaligraph Jones licha ya kwamba kuwa ni kijana mwenye umri tu wa kawaida, lakini ana inspire watu kwa mwendelezo wa movement zake za muziki, lakini pia kwa huu uwekezaji mkubwa ambao ameamua kuufanya. Khaligraph Jones sio kama mastaa wengine ambao wanapenda sana kula bata na nini. Mwanetu katika moja na mbili, katika zile fedha ambazo anazipata kwenye harakati zake na muziki pia, ameamua pia kuwekeza katika mjengo hapa mkubwa wa ghorofa kutoka huko huko nchini kwao Kenya. Sasa siku ya hii leo pia mwanetu Amos Kibaru kutoka pale Kenya ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia X mwendelezo pia namna ambavyo ujenzi wa nyumba ya Khaligraph Jones unavyoendelea. Mwanetu nyumba yake imefikia hatua fulani hivi ya finishing. Ile hatua ambayo mara nyingi nyumba huwa inaanza kuzungumza Kiingereza, mara finishing, mara sijui kwenye finishing. Sasa pale unakutana na vitu mbalimbali. Sasa mjengo pia Khaligraph Jones ndo level ambao umefikia, na Amos Kibaru pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa caption ameandika kwamba jana I visited OG's crib which is undergoing finishes. I was amazed. Hiyo bidii ya kijana mdogo should be motivation everyone. I did the precast slabs for this structure, 4 floors. It's massive. Hicho ndicho ambacho amekiandika Amos Kibaru kupitia ukurasa wake wa Instagram, akielezea namna gani ambavyo alitembelea katika eneo la ujenzi wa nyumba ya Khaligraph Jones. Alivyofika alishangazwa na hiyo bidii ya kijana mdogo ambaye ndo Khaligraph Jones OG mwenyewe. Anasema kwamba ujenzi huo pamoja na kijana huyo anatakiwa kuwa motivation kwa vijana wengine. Yani ametembelea kote na kuangalia ujenzi wa ghorofa yenye floor 4 za kibabe kabisa. Na anasema hii ni massive. Sasa ukiangalia kwenye hapo video clip utaona namna ambavyo Khaligraph Jones kweli ameamua kujitoa na kuwekeza katika ujenzi wa nyumba yake ya ghorofa. Nini maoni yako kufuatia ujenzi huu wa Khaligraph Jones kutoka pale nchini Kenya? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Asante pia ziende kwa Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Hapo anatupa udhamini mnono kukusogezea updates mbalimbali kutoka hapa hapa VOT Media. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.